Naam, ni Baraka1 TV saa 12, muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusikiza mitazamo ya wananchi, wana mambo gani. Big up kwa wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV kutoka pande zote za dunia, na moja kwa moja tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Tushukuru Mungu wakongole wenzetu wazalendo. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu iko ndani ya Kongo. Kwa kweli nashukuru kwa gisi presida wetu anasema formasio ya asubuhi naifata kweli, nasikia nanipa moyo kwa kweli, vile anakatala dialogue. Mungu apewe sifa. Zile madialogue hakuna kitu ziko zinaongeza mkongo, ziko zinazubalisha tu na adui kuingia. Madialogue, madialogue, hakuna kuzungumuza na maadui. Wadui wetu hakuna kuzungumuza nao. Baba Mungu akubariki. Kumbe ulishaona kila kitu, ulishaona akili za hao wanyama kisi wako. Mungu apewe sifa. Pia sasa Bwana Ngwasuma harusi, bwana harusi mutarajiwa, mzee wa Ngwasuma, kwa kweli munaona kama huyu generale angekaribishwa Uvira kweli? Hii sura hii gisi hatutaki hizi masura mkaongo. Tuko tunalia kila siku presida ashanje constitution. Wale wa Nyarwanda wote wako ndani watolewe, na vile vizee vya zamani vyote vitolewe, atie constitution ya mupya, achane na hivyo vya zamani vyote vilisharogewa. Huyu koloneli kama ni generali waza, msimwangalie hata mara pili.
Mchana. Bwana harusi mtarajiwa, nadhani taarifa zako zenyewe unazotupa zinatuhamasisha sana na zinatupa motivation kwa sisi wenyewe tunasikiliza yale yenyewe yanayopitika katika nchi yetu ya Kongo. Mimi nadhani ili nimeshaliongelea mara mbili mara tatu. Jamani, tukitaka nchi yetu ya Kongo iwe na amani na vita iishe Kongo, na hili niko naliongea mara mbili mara tatu. Mkitaka vita iishe Kongo, wazalendo kwenye wapo wasikie hili neno ninalosema, wasifumbe macho kama minisio wanazo, wajitahidi sana wapige adui. Wakimpiga adui haswa hapo Kamanyola, moja kwa moja waingie Rwanda. Jamani, wakishaingia Rwanda siku ya kwanza, siku ya pili, Mnyarwanda atatoa jeshi lake lote Rwanda, na mtaona kama hii vita itafikia kikomo. Hii vita itafikia kikomo na itaisha. Hili ninalozungumza mulichunguze kwa kina sana na mulifanyie kazi, na mkishalifanyia kazi alafu muone kama tena patakuwa mtafaruku wa Mnyarwanda kuja kuvamia tena Kongo, kwa sababu mkishawasha moto kwao hawawezi tena kukaa eti wanakaa wanasubiria eti waendelee kukaa na kwenda kuchokoza, kwa sababu wanajua muda wowote wao wako Kongo na Mkongo, wako Mkongomani naye anavamia Rwanda, wako Kongo na wakisema eti wanakuja kuvamia, na nyinyi vamieni kwao uone kama patakalika. Ili swala lifanyiwe kazi jamani, swala hili lifanyiwe kazi.
Ndeko na ngai Rajabu, nalobaka lingala te, kasi heure oyo nazoloba monoko ya mboka ya biso, pe nayebi lingala te. Oyo monoko ya bango koloba oyo general azoya na Uvira, Wana eza bêtise. Kasi nga nakamwi mpona oyo atindi ye akende na Uvira. Aza kokende kosala nini? Tondimi bo o na te, tondimi yango te. Yo olobi bana Uvira balingi te. Bana Uvira te, biso bakongole nyonso tolingi te. Eza bana Uvira bango moko te, biso nyonso bakongomani, bana Kongo nyonso tolingi te oyo mutu akoma na Uvira. Soki aye na force na ye akobima te. Mpona nini bazosakana na biso? O respect mingi eza bien te. Lingala yangu imeisha ndugu yangu, Lingala yangu imeisha. Nilikuwa naonyesha mimi ni Mkongomani, naweza kuunda Lingala tu kidogo tu na naongea maneno 10 kama 20 hivi, hata 50 naweza weza. Hiyo ni mchezo wanafanya. Wache kuchezea peuple ya Kongo. Kila siku kila siku wanatuchezea. Ile neno umesema Papa Rajabu ni ya muhimu sana. Gouvernement ya Kongo inatekana ijiorganize, imalize hawa watu Mkongo. Ijikusanye ama ifanye iwe na umoja na pei gizi umesema wa kulinda mipaka. Kwa nini kila mchezo wote inafanyika Rwanda inaishia Kongo, inachezewa inaanjia Uganda inaishia Kongo, inaanjia Burundi inaishia Kongo? Ala, Kongo si uwanja wa mpira kuwa anachezea kila mtu. Mtu anashindwa hata kujitoa mavi, ameenda amekunya, alafu kujiosha hata hajui. Kwa nini watu wanachezea Kongo hivi? Kusema ukweli, wache kuwa natuumiza roho, Hao watu wa Turuhaneho sijui ni Turuhaneho sijui hao watu wa Red Tabara sijui ni Wanaru sijui watu gani Wandera Hamwe, wote hakuna mkongomani hata mmoja maskini. Alafu wananje vita zao huko wanakuja tu ate Kongo. Kongo. Kwani lakini kusema ukweli, kwa nini? Kwani kazi ya ANR ni nini? Sijui inaitwa ANR ama ASR, sijui mimi hiyo vitu viwili nashindwanga kutofautisha. Kazi yake ni nini? Renseignement militaire ya mupei koma. Wache kukuwa natusumbua na matasio, wache kutuua bure. Tunapenda kuishi. Inji pia ya Kongo inataka amani kama pei zingine.
Jambo jambo bwana Rajabu, jambo sana, jambo, shukrani sana. Naam, na mimi nashukuru sana, nilisikia ka voice kangu likaweka nikikasikiliza. Sawa, asante sana. Bo, jambo la kwanza, wa FARDC mnaleta huyu Gasita, Jenerali Gasita. Jenerali Gasita ni Mutusi, tuko pamoja. Huyo Jenerali Gasita ni Mutusi. Na juzi juzi hapa nilisukuma message nikawaambia kwamba FARDC musilete, nikaambia wazalendo msikubali FARDC kukuya na bakomanda Watusi, kukuya kuwa komande bale Watusi. Huyo Gasita sasa wamemleta huku, wamemleta Uvira akuje aharibishe mambo ya nani, mambo ya huku wapi, mambo ya huku nani Minembwe, akuja haribishe, akuja angushe tena Minembwe. Watoto wa Wazalendo na FARDC wazuri wamepiga Minembwe na muendelee kweli. Msilete hawa Gasita, mmefanya mzuri sana wazalendo kupinga huyu Gasita. Mmefanya mzuri na wananchi wa Kongo, mmefanya mzuri sana. Hawa Gasita ndio message ya Kagame. Tuko pamoja. Kwanza wacha niulize, Gasita alisomea, wamemzalia Mkongo, alisomea Mkongo. Kama alisomea Mkongo, alete makaratasi zake za masomo ya Kongo, macertificate zake azilete tuzione. Bale bote bale kutoka makoloneli bale bote benye baliingia regime ya Kanambe, benye baliingia balikuwa M23, alafu bakaingia mrejimu ya Kanambe, alafu ndio wanajiita Banyamulenge.
Balete ma certificate zao tuzione kama walisomea Mkongo, tuone. Hawezi kupatia mtu ranka ya jenerali na hajasomea Mkongo, hawajamzalia Mkongo na ni mtusi kwa ukabila. Kwa nini msilete Mkongomani original ndio aenda akomande kule Uvira? Hao ndio wakomande vita yote, vita yote kwanza imalize kuisha, alafu ndio wakomande. Aba gasita ndio message ya Kagame, ndio wanabambiaka siri zote za Kongo, ndio wanabambia bakongomani biko kufro idadi wako namba hivi. Kwa mfano mnaweza kuwa 2000, alafu hawa wanasukuma kule, wazalendo wako 2000, information kwa Kagame au kwa Museveni bako 2000 benye wako kufro, alafu hao wanawamangia kate, hao wanamangia 5000, bana baletea wale bajeshi, bana basukumia 5000 ya bajeshi. Hapa ndo wanapanaka message, wazalendo bako na silaha ndogo ndogo aina fulani, bale wanawaletea silaha kutoka Ukraine. Bale ndo wanawaambia biko na drone aina fulani, biko na silaha missile aina fulani, na bale wananunua zile vifaa vyenye kushindia vyenu. Wachameni wa FARDC, mnaangalia wapi? Kwa nini mnatupa jiwe mpoli muone kenye kitatoka mpoli? Poli ya Uvira mtatoka simba. Nye mtupe sana jiwe mpoli ya Uvira, mtaona masimba yatatoka humo. Mtaona masimba yatatomboka siku moja, watawatombokea nye FARDC na wale Wanyarwanda wenu. Wale ni wa meseji ya Kagame. Kagame siku moja alisemaka kwamba nye Bakongomani, hata mkifanya namna gani, hata mkifanya namna gani, hata mkifanya namna gani, mimi najuaka chote chenye ambayo kinafanyikiwa Mkongo mule, anakijuaka. Juu kwamba alishawaingiza ndani bale benye walikuwa kama M23, mkabaingiza mu gouvernement ya Kongo, mkabaingiza mu jeshi la Kongo, bale ndo wanapana ripoti kwa Kagame na Museveni. Nye hamuyuwake. Hatutaki bale watu kukomande vita kwanza wakati huu, tunataka bakongomani original. Na bale batoto bakongomani original ba FARDC bazuri benye bako mu vita biko napigana, bale ba ukweli ba FARDC bazuri, bakimaliza vita mwapandishe vyeo na mbapatie kwa msala mzuri, mshahara ukuwe mzuri. Aba batu msibakubali yake kutukomande, hatutaki, hatutaki. Ndio biko natuuisha. Na nishangaa kuna mjamaa mmoja hivi alisukumaka ka message akasema huyo Tshisekedi analalaka sijui nini, omwe Kanambe akuja aongoze huyu Tshisekedi. Akasema mie niko Mkongomani lakini nikiongea mnaanza kuniita mtusi, sijui mnaanza kuniita nini. Huyo sio Mkongomani original, huyo ni adui, hata kama akiwa ni Mkongomani lakini ni adui. Na jambo la pili, hao wanajiita Wanyamulenge. Kwetu Kongo hakuna kabila ya Wanyamulenge. Kwanza Wanyamulenge, Rwanda kuko kabila ya Wanyamulenge, huko Rwanda tunajua kuko Watusi, Wahutu na Watwa. Sasa Watusi kwa nini wanajiita Wanyamulenge humu Kongo? Kile kilima ni cha Bavurero na Babembe, ile mlima Mulenge. Mimi niko Munyanga lakini siwezi, kilima chetu ni bila se. Siwezi kuyaita sasa Watusi wakekuya huko kwetu wanajiita sie tuko Wanyabila se. No, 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 kile ni kilima sio kabila. Kabila ni Bavurero ni Babembe, kilima chao ni Wanyamulenge. Sie Wanyanga wanavinyere, kilima chetu ni bila se. Alafu hao wapumbavu wanajituma majina ya kilima yetu, kilima chetu, alafu wanaanza kutupiganisha tena wachukue dongo yetu. No, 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 hatutakubali. Wakongomani msikubali Wanyarwanda kutukomande, Wanyamulenge kutukomande. Na balete makaratasi zao za kusomea Mkongo, ma certificate tuzione. Na tuone, tuchunguze walizaliwa Mkongo au hawajazaliwa Mkongo hawa watu. Tuko pamoja. Hiyo ni message, hawa ni message ya Kagame. Na tutachunguza mambo ya genocide ilitokeaka wapi.
Habari yako ya nchi yetu, hata tuko mbali tunawafuata tano kwa tano. Tunaendelea kuombea wazalendo, Mungu awasaidie wafaulu. Lakini kitu kiki kinanishangazaga kuona gisi munasemaka ba journaliste wote ya Kongo wanasemaka M23, M23 haikuwake. M23 munayo kwenye walitokaka habiko bakongomani ni ba étranger. Mko munasema ni ba étranger na museme kwenye banatoka. Hapana kuwa sema M23, M23 haikuwake. Kwa juu M23 hawezi pata hata wakongomani hata 100, hamna.
Na ndio maana mnapaswa mkuwa mnasema kwenye banatokea.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutane asubuhi kwenye habari za moto. Chao chao.